Tumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mchezo salama, sio hatujapata injury. Game ilikuwa very tough. Tulikuwa tuna expect kupata kitu kama hicho kutokana na Nigeria. Nafikiri mechi moja muhimu. Of course kuna mambo ambayo yamefanyika, tunahitaji kurudi kwenye bao kuhakikisha kwamba tunajaribu kurekebisha kabla ya mechi ya pili kucheza na, lakini as long as ni wasifu wachezaji wangu, tulikuwa tuko nyuma goli moja, amekuja second half tumejaribu kurekebisha, amefuata maelekezo. Nafikiri bahati pia haikuwa yetu, lakini otherwise nafikiri tungemaliza mechi 3-1 au 4-1. Kwa hivyo nafikiri tumepata pa kuanzia, tutarudi na naamini kwamba mimi naenda kuwatoa Nigeria. Wachezaji wetu walikuwa wametia kichwani Nigeria, wameweka kichwani, sio, lakini wali deserve kwa kama wale wanaocheza nao, sijui mnanielewa, wale wanaocheza nao waliondoa ile neno Nigeria. Hayo tuliingia second half tukajaribu kurekebisha kwenye dressing room. Nafikiri walifuata maelekezo. Kweli walikuwa wanacheza nyuma sana, ilikuwa wanachukua time, Nigeria wanaweza kujipanga, walikuwa wanajaribu kuwin. Nafikiri strategy yetu ya second half ilikuwa nzuri, imework out. That's why tumeget so many chances. Lakini kama ambavyo mmeona, nafikiri turudi tena kwenye ubao. Hii mechi itatusaidia sana kwa second leg. Mimi nafikiri kama ambavyo nimesema mwanzo, hii mechi itatusaidia kuhakikisha mechi ya pili tunashinda. Tutarudi kwenye ubao, tutajaribu kuiangalia sana hii mechi, kuangalia yale makosa yetu, kuangalia kitu gani kilikuwa kizuri tunajaribu kufanya kwenda kuhakikisha kwamba tuna manage kile. Lakini mimi nafikiri hizi ni game za strategy hizi. Of course Nigeria walikuwa wazuri, walianza vizuri, lakini nafikiri pressure yetu ilikuwa kubwa, wakajaribu kufanya makosa mengi. The same thing, tutaenda kuwalazimisha wacheze kwa pressure ili tuweze kupata matokeo. Walikuwa well katika back four yao kwenye high balls. Nafikiri ndio kitu ambacho kilikuwa kwao kizuri sana, na bahati mbaya mwanzo tulikuwa tunapeleka mipira ambayo ilikuwa tunajaribu kucheza kwetu, anarudi kwenye back four yao, tukipeleka inakuwa late, sio? Kwa mimi nafikiri wako strong kwenye back four yao, sio?